Kaskazini mwa Kenya akifanya mikutano mjini Garissa na Isiolo, huku akiutaka muungano wa NASA kujiondoa kwenye uchaguzi iwapo hauna imani na tume ya uchaguzi. Hamza Yusuf na taarifa hiyo.
Katika uwanja wa shule ya msingi ya Garissa, wafuasi wa muungano wa Jubilee wamefurika tayari kumkaribisha Rais Uhuru Kenyatta na viongozi wengine akiwemo naibu wa rais na kiongozi wa walio wengi katika bunge la kitaifa Aden Duale. Katika hotuba yake, rais alizungumzia kwa upana jinsi alivyohusisha serikali baadhi ya watu kutoka jamii za hapa na hivyo wenyeji kutosikiza madai ya wapinzani.
Kwa mara ya kwanza kutoka tume yetu iundwe, tulikuja kuunganisha Garissa na mkoa wa zamani wa North Eastern katika national grid. Sasa hapa Garissa we have now permanent power ambayo itatusaidia kuhakikisha ya kwamba Garissa sasa yaweza kupata viwanda na vijana wetu waweza wapate kazi.
Na huku zikiwa zimesalia siku 15 pekee uchaguzi mkuu kuandaliwa, wana Jubilee wamewataka kiongozi wa NASA Raila Odinga kuwa na imani, la sivyo kujiondoa kwenye mchuano wa kuingia Ikulu.
Wamepeleka makesi mingi kotini kujaribu kusimamisha uchaguzi kwa sababu wao hawako tayari kwa uchaguzi, kwa sababu walipoteza muda mwingi wakimangamanga ati wanatafuta candidate.
Na tunaambia wapinzani, chuma chenu kiko motoni, chuma chenu kiko motoni.
Kwenye uchaguzi wa mwaka 2013, Rais Uhuru Kenyatta amejizolea asilimia 49 ya kura katika kaunti ya Garissa, naye Raila Odinga akifuata kwa karibu na asilimia 45. Katika mji wa Isiolo, Uhuru Kenyatta alijizolea asilimia 50 ya kura, huku Raila Odinga akipata asilimia 30.
Xidigeygiyaa tahay carabii da'dee.
Yote kenda kumi ni kwamba waliwataka wakazi wa Garissa kuwapigia kura Jubilee ili wafanikishe miradi mingi. Baada ya kampeni ya kukata na shoka katika kaunti ya Garissa, msafara wa rais sasa utazuru maeneo ya Samburu kama njia ya kujizolea kura nyingi kutoka eneo la wafugaji. Hamza Yusuf, KTN News, Garissa.
Na mtazamaji, huku kampeni zikiendelea kupamba moto, basi tuangazie umaarufu wa